Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Ijumaa ya juma la 4 la mwaka C wa kanisa. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 29. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka kutoka wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohani akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohani alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimuogopa Yohani, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza akafadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode siku ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake, majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakukataa kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akawaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wazo kuu katika Injili ya leo ni kusimamia ukweli. Katika Injili ya leo tunapata simulizi ya kuuawa kwa Yohane Mbatizaji, simulizi inayofuata mara baada tu ya wale Thenashara kutumwa. Hii ni kutufundisha na kututahadharisha kuhusu gharama za ufuasi, kujitoa sadaka hata kuutoa uhai kwa sababu ya ukweli wa Injili. Simulizi la kuuawa Yohane Mbatizaji ni fundisho kwa kila mbatizwa kutetea ukweli wa Injili na hata inapobidi kuutoa uhai kwa ajili ya kuusimamia ukweli. Yohane Mbatizaji anauawa kwa sababu ya kuusimamia ukweli. Anaufahamu ukweli, anausema na kuusimamia bila kujali cheo, hadhi au jina la mtu. Anamkemea Herode kwamba si halali kuwa na mke wa nduguye, yaani Herodia. Ukweli huu unamfadhaisha Herodia na hatimaye anatafuta kumuua Yohane Mbatizaji. Siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Herode, yaani birthday, anafanya karamu na anawaalika majemedari na wenye vyeo wa Galilaya. Binti Herodia anacheza vizuri na anawavutia wageni waliokuwepo.
Na mfalme kwa viapo anamwahidi kumpa chochote atakacho, hata kama ni nusu ya ufalme wake. Binti huyu anamuuliza mamaye aombe nini? Mamaye anamjibu, omba kichwa cha Yohane Mbatizaji. Kwa sababu ya viapo alivyokuwa amevifanya, inamlazimu aagize Yohane Mbatizaji akatwe kichwa, na inafanyika hivyo. Kinachosikitisha hapa ni Herode kuona kwamba viapo vyake kuwa muhimu kuliko uhai wa mtu. Ukweli unamwangamiza Yohane Mbatizaji. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunaaswa katika Injili ya leo tuwe jasiri katika kuusema ukweli. Tusimamie ukweli bila kuupindisha, bila kuuonea haya au kutafuna maneno. Tuusimamie hata kama itatulazimu kutoa sadaka kubwa. Tujifunze kwa Yohane Mbatizaji kusema na kuusimamia ukweli bila kujali cheo cha mtu, urafiki au jina la mtu, wala kujali muda, kwa sababu ukweli hauna muda maalum. Saa yake ni sasa na ni kila wakati. Wapendwa, tusiogope kuusema ukweli na kuusimamia. Tusiogope macho ya watu, vyeo vyao wala majina yao. Tusiogope watu watanionaje au watanifikiriaje au nitakuwa niko kinyume na wenzangu. Kuogopa huku huleta madhara makubwa katika jamii na hata husababisha kifo. Yohane Mbatizaji hakumwogopa mfalme, anampa ukweli wote. Tukumbuke kwamba hata kama tutaogopa kuusema ukweli, tukauficha, ukweli utajisimamia wenyewe. Ukweli mara zote haufi. Ukweli mara zote utapanda na kuelea juu ya uongo kama mafuta yanavyokuwa juu ya maji. Hata kama tutauzika ukweli kaburini, hautakaa huko kaburini. Yohane Mbatizaji anatufundisha tuusimamie ukweli hata inapotudai sadaka kubwa. Heshima pekee tunayoweza kuupa ukweli ni kuusema ukweli na kuusimamia. Tusiogope kukosoa, kukemea maovu katika jamii kwa haki na ukweli. Hii itatusaidia kujenga jamii inayojitambua zaidi. Wapendwa taifa la Mungu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Katika jamii yetu ya leo mambo ni tofauti. Mkweli anaonekana kama adui anayepaswa kushughulikiwa au kuwindwa au wakati mwingine kuangamizwa kwa namna yoyote ile. Lazima kufahamu kwamba ukweli ni tawi la maadili na ni wa muhimu sana katika jamii. Tunatakiwa tuwe wa kweli kwanza kwetu sisi wenyewe, ndipo tuuseme ukweli juu ya wengine. Tujifunze kupokea ukweli bila chuki wala manung'uniko, na tuwe tayari kubadilika. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji atujalie tuwe wa kweli katika yote tufanyayo, tuseme ukweli daima, kwani ukweli utatuweka huru. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 32. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Deogratias Miku wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa pili wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.